Kule katika Twitter kumezuka vita vya maneno kati ya wana hip hop wawili, Wakazi aka The Bilingual Beast pamoja na Roma Mkatoliki. Na hii ilianza kutokana na tweet ya rapa mkongwe Solo Thang ambaye aliandika, ukisikiliza marapa wengi wanaochana zaidi ya lugha moja, bilingual, asilimia 75 wana rap pointless, hawana content and poor pronunciation of words. #HipHopChallenge. Hii ni hoja ambayo rapa Solo Thang aliizua akisema kwamba wana hip hop wengi ambao kiwemo Wakazi, ambapo wanatumia Kiingereza pia, wanakuwa wanaimba pointless, hawana maana, chochote wanachokisema hakina maana, na vile vile hawana content na wana matamshi mabaya ya lugha hiyo. Kuna mtu mmoja akawa amemwambia Wakazi, Wakazi, unaonaje hii hoja ya Solo Thang? So Wakazi akaanza kwa kusema, tufanye yupo sawa, maisha yaendelee. Roma Mkatoliki alishasemaga hivyo mwaka jana, ingawa tulivyomuuliza tutajie nani anayeongea pumba hakutoa jibu. Sasa kwa sababu Wakazi amemtag Roma, Roma akajibu, ilikuwa ni pumba au alisema sio wakali? Wakazi akajibu, ukali wa msanii hivi ni nini? Roma, ukali najua wengi hutafsiri kama wanavyotafsiri mafanikio, kwamba hutegemea na tafsiri ya mtu binafsi. Mimi binafsi ukiniuliza nitakwambia lyrics, maudhui ndio hasa kwangu ni namba moja, kisha mengine atafuata. Wakazi akajibu, so kaka wewe unaamini sisi tunaotumia ngeli hatuna maudhui, yani lyrical content, which obviously means tunabonga pumba. Roma akamjibu, kwanza sio wote ila wengi wenu, na inaweza isiwe pumba ila tu hamna maneno ya kumshawishi mtu. Yaani mtu anaweza maliza kuwasikiliza na asiondoke hata na punchline yoyote ile, inakuwa kawaida sana. Wakazi akajibu, sasa kundi ambalo tayari ni la wachache, alafu wewe unasema wengi wao, hauoni kama vile unasema wote hawajui? Alafu naona unajichanganya lyrical content, alafu unasema punchline tena. Je, unatokaje na kitu kama huelewi ngeli? Niliomba unipe majina matatu ya walio wa kawaida. Roma akamjibu, kwa hiyo unadhani ya kuwa ni kwa sababu watu hawaelewi ngeli ndio maana wanawaona wa kawaida? Labda. Mbona watu wanamsikiliza Pac na wanamuelewa na wanatoka na quotes kibao? Mimi ninachoona wengi mnatumia mwamvuli wa ngeli kuficha madhaifu yenu. Wakazi akarejea akisema, usiseme watu, sema mimi nawaona wa kawaida. Usiforce narrative kama vile ya jamii nzima. Una uhakika wanaomsikiliza Pac wote wanamuelewa? Au mashabiki wa Migos Bongo wote wanaelewa what they are saying? Ni fikra potofu kusema wanatumia ngeli kuficha madhaifu. Again, nipe mfano. Roma akajibu, sasa hapo kwenye nani anamuelewa nani ndipo unapokuja kwenye ile nilokuambia kuwa ukali wa mtu kila mtu ana tafsiri yake kwa mtu husika. Anyways, labda tunaweza ipima kwa kutazama majority. Tufanye nyie ndio kama case study, mmeonaje mapokeo ya movement yenu katika industry? Wakazi akajibu, mjomba unajichanganya. Mapokeo hayana uhusiano na ukali wa ubora au ubora. Migos wana mapokezi makubwa kuliko Talib Kweli, Mos Def na Common all combined. Ila skill wise they are not even half of any of the three. Narudia, umemsikia nani akakufanya uamini ngeli ni kuficha udhaifu? Roma akamjibu, mimi naamini sana kuwa ubora hupimwa kutokana na pengine na kizazi na nyakati husika. Vipi kizazi cha kina KRS, Talib, unaona wanawapokea na kuwakubali Migos? Umeshakaa na Young Lunya afu kamsikilizisha ngoma za Solid Ground Family au Waswahili, usikie anasema nini? Wakazi akajibu, KRS na Talib sio era moja, na pia siwezi kujua kuhusu wao kuwakubali Migos au hata Lunya kuwakubali Solid Ground Family. Those aren't important. Nyakati hubadilika, ila skills stay the same na wanaozi apply wanajulikana pia. That doesn't change. Kuna shabiki akaingilia kati hapa conversation akasema, skills never die, nyakati kweli zinabadilika, ila nawaonaga wakina Sugu wakipanda on stage bado wana maujuzi kedekede. Roma akajibu, but pia ni mwendelezo wa tafsiri ya ukali. Kama tukiamua kustick na point ya ukali, bas obvious jibu litakuwa ni kuwa na full package. Wakazi akajibu, hicho ni kitu cha kipekee, ndio maana kwenye tuzo kubwa duniani kina kategoria yake. Besides, sio kila performer mzuri anabahatika kupata nafasi ya kutumbuiza kwenye halaiki. It's a privilege many don't get. So hatuwezi kujaji ukali wao best not that na nafasi hawajapewa. Roma akasema very wrong, akataa kabisa. Wakazi akarudi, we Roma unamuweza Frank Maston kwa kuperform unavyohisi? Mimi binafsi nasema humwezi, maana anacheza na anaimba tena live band, vyote hivyo wewe bado.
Ila wewe umeshapiga show 1000, ila yeye hata 10 hazijavuka. Usibishe tu for the sake of it. Roma akajibu, kucheza ndio kufanya show nzuri? Sidhani kama ni kigezo hicho. Wakazi, actually kucheza ni sehemu kubwa ya show. Ndio maana the greatest performers in history ni kina Fred Astaire, James Brown, Michael Jackson, Beyonce, Chris Brown, etc. Even rappers wa zamani had dance routines. Do your research, bro. Roma akajibu, Elton John, Marvin Gaye, Steve Wonder. Anyways, performance hazifanani kabisa, hasa kwa sisi rappers. Unajua nini watu wanataka. Wakazi akajibu, they are not known historically as best performers, ila they are among the best artists. Vocal performance yes, ila overall not necessarily in that up echelon of performance list. Anasema kuhusiana na hii list ambayo Roma aliyotaja, Elton, Marvin Gaye na Steve Wonder, kwamba sio watu ambao wanafahamika kihistoria kama miongoni mwa watumbuizaji bora, lakini kwenye sauti ni kweli wako vizuri. Roma kaja, ukiweza kuentertain watu na kuinteract positive na audience, the rest ni nyongeza. Wakazi akamjibu, there is levels to entertaining, na huwezi puuzia attributes za watu kusema ni nyongeza. People rehearse for hours and hours. So again narudia, performance skills ni discussion kubwa na ya pembeni. You can be a good artist and a lousy performer. Roma, ndio maana kuna marapa wa studio tu, marapa wa vilinge tu, then majukwaa makubwa. Marapa wa Twitter tu, uraiani hawana records zozote. Marapa wanaowaimbia wasanii wenzao badala ya kuwaimbia wananchi. Wakazi akamjibu, unamaanisha nini? Maana kila artist ana post zake za mitandaoni, Instagram, Twitter, YouTube, Audiomack, wote tunafanya shows zile zile, pengine mimi nafanya nyingi zaidi. Isitoshe mimi ni baadhi ya wachache ambao bado at least tunauza CD mtaani. Huoni umeongea pumba bro? Hiyo ilikuwa ni discussion ya jana. Sasa leo Wakazi akaamka tena, akaendeleza kwa kusema, it's funny, yani wanamtetea mtu ambaye ameshindwa kuprice his hip hop. Hip hop urges us to keep it real and more importantly to show and prove. Sasa analeta hoja alafu anashindwa kuthibitisha. Ni muoga au amefabricate story and it's not true. Roma akamjibu, da kaka, yani bado tu upo na hiyo topic. Mbona mimi toka jana nilichagua kukaa kimya? Halafu usiseme wananitetea, no, sema wanaongea ukweli uliopo. Alafu mimi nilitupa jiwe gizani tu na wewe ndio ukatoka kulalamika. Hii ina maana wewe ndio limekupata. Wakazi akamjibu, ukweli upi bro? You can't outsmart me. Yani huwezi nizidi umaridadi. Hukujibu hoja yoyote, kila kitu ulikuwa unaongea juu juu. Arguments zako zilikuwa weak. Haujaweza kuthibitisha kitu hata kimoja ulichoclaim. Ndio kutupa jiwe gizani huko. Upande wangu, yeah, bora ukae kimya maana utajiexpose zaidi. Alafu Roma akajibu, baadaye ndio ukaanza kuhamahama mada, ukaja mpaka kwenye mambo ya performance ambako huko sikutaka kabisa kukupeleka, kwa maana unanijua nikiwa katika hayo majukwaa. Alafu Wakazi akasema issue ya performance aliileta shabiki, mimi ndio nikamwambia that's a different issue ya mjadala wake, wewe ndio ukalazimisha kuwa ni part of it. And when I elaborated further, ukasema dancing sio part ya good performance. I had to mention hadi kina Freddie Astaire, Google him. Kwenye majukwaa huwa una shout tu na nyimbo zako ni popular, maana unapigwa sana redioni. Pia mnatumia gimmicks na props nyingi za kuvutia wahudhuriaji, not necessarily performance. Na pia uwezo wa kuimba live haujawahi kudhihirisha, so I'm sorry, I'm not impressed. Then Roma akasema hilo neno unapigwa sana redioni lisikunyime amani kaka. Mimi nalialia promo hadi kesho sipewi. Sasa nyimbo hizi zangu ambazo watawala hawazitaki sijui zinapigwa redio gani? Redio gani inapiga Viva Roma? Redio gani inapiga Anaitwa Roma? Redio gani inapiga Mr President? Hapa Roma akaongeza pia, huoni kwa nini watu wanakuandama wewe? Mbona wanangu wakina Harry Carl, One the Incredible huoni wakitajwa? Kwa sababu wana kitu sana. Ndio maana nikasema sio wote. Cha kukushauri ni kuwa moja, ongeza ushawishi; mbili, wa prove what wrong; tatu, tuwekeze nguvu studio, sio Twitter. Twitter iwe vacation. Wakazi akamjibu, Roma, wewe ni wa kuniambia niwekeze nguvu studio wakati katalogi yako haifikii hata nusu yangu? Au hizo singo zako zilizochezwa redioni mfululizo ndo zinakufanya uone umemaliza kila kitu? Unajifanya eti mwanangu one, wakati wao walikuwa wanakucheka kwa lack of rap skills. Roma akamjibu, unaweza ukawa unashinda kanisani kila siku na usiweze kusali wala kuimba kwaya. Nikisema kuwekeza nguvu na maanisha kuifanya art yako iwe na ushawishi zaidi kwa audience, ambao sio kitu kibaya.
Then katika watu ambao wanalilia promo ya redioni mimi ni mojawapo. Sasa sijui unasemaje, mimi singo zangu zinacheza mfululizo wakati kuna hadi nyimbo nimeimba na baniwa na radios. Kuhusu wana kusema kuhusu rap skills hizo, mimi nishakutana nazo since naanza game, kuwa sijui anaimba taarifa za habari, hajui ku rap, anaandikiwa, anabebwa etc. I'm learning. Mjadala huo umeendelea pia kwa Wakazi kujibu watu wengine. Ni mrefu sana, lakini at least nimeweza kukuletea vile vya muhimu ambavyo vimetokana na majibizano kati ya Roma pamoja na Wakazi. Hebu nikuulize wewe, nani ana pointi zaidi? Nani unamkubali kati ya hawa wawili? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.